Mamba, mimi mwenzio ndio maji. We nenda, lakini huna ujanja ufurukuti kwangu. Kenge we.
Asikudanganye mtu, japo anakwambia hivi, ukishauriwa changanya na za kwako. Hata mwanamke angekupenda vipi, kama hauna maisha, ipo siku atakupiga tukio, alafu utakuja kunikumbuka. Baba, amka, katafute maisha.
Hapa naona hesabu hazisomi kabisa. Pango kwanza nile vitu vyangu hapo. Hapo zeni hapa mambo yatasoma vizuri. Maana da maisha yanaenda kombo sana. Ninamtafuta mwanangu wewe da. Na shida. Najua nikishapiga hivi vitu kila kitu kitaenda sawa. Hapa ndo kila kitu kinakaa sawa. Hapa mambo yangu kitoka hapa kila kitu kinakaa sawa. Jua hapa kijijini mambo yetu ni kama hivi. Bila hivi mikindo haiendi. Sababu wazee wenyewe ndo kama hivyo, kwa pangilia shule kuleta meusho. Sasa tufanyeje? Kwa janja, njoo mara moja hapa, njoo nikwambie.
Nimetumwa na babu.
Wewe njoo mara moja janja nikupangilie. Unajua wewe ndio janja sana. Njoo mwanangu nikupangilie. Vipi skari yangu?
Fresh.
Vipi janja? Shwari.
Fresh.
Wewe mgeni hapa?
Ndio.
Umekuja lini?
Juzi.
Ah, juzi.
Ndio.
Huku unaenda wapi?
Ukaenda kwa babu kanituma ugoro.
Magoro.
Ndio.
Wapi? Uko juu?
Eh.
Ah, okay. Hebu hizo hela alizokupa. Ah. Sasa unasikia?
Eh.
Kwa hizo hela hapa ziache. Kwa utakuwa unakuja kuchukua hapa, sawa?
Eh.
Eh, unaona.
Sasa hiyo ni nini?
Hii. Hii ni elimu tu. Unataka kujifunza?
Ndio.
Au unaijua?
Eh. Naweza kujaribisha kidogo?
Ah, hii. Hii unapiga, una ndoto za kwenda mbali?
Eh.
Eh, hii ndio safari yenyewe sasa. Unatamani kwenda wapi?
Popote mjini.
Nataka kuonana na Trump.
Eh.
Gusa hii. Piga ya kutosha.
Kweli?
Eh, Trump huyo hapo.
Anaruhusu.
Eh. Yaani mimi unavyoniona hapa. Unasikia? Unasikia? Yaani unavyoniona hapa. Mimi Trump kama dadangu. Yaani naishi naye fresh, napiga story naye. Yaani kama sister yangu tu. Unajua unavyoishi na sister yako.
Yes.
Eh, hivi ndio vitu. Yaani uko vizuri sana. Au ndio mambo yako?
Yes.
Eh? Au unaonekana muuni sana eh.
Ah, fresh
Ah, mwanangu wewe familia, mimi nimekuelewa sana. Yaani unajua hapa mtaani sijaona madogo janja kama wewe. Yaani wewe ni janja kinyama. Sema nini? Mwanangu tisha, mimi nataka tuwe familia. Unasikia?
Katamu.
Katamu.
Kachunga lakini katamu. Unaweza kuniachia hapa?
Sawa.
Ah.
Unasikiaje? Vipi? Poa dogo. Dogo.
Hello.
Habari yako kijana wa ovyo.
Wewe nani?
Mimi huwezi ukanijua. Mimi nimekuja kukupa taarifa kwamba wewe ni bwege. Inawezekanaje wewe ni tembo alafu ushindwe kubeba mkonga wako? Nenda kachukue mwanao nje uishi naye, acha ubwege. Hiyo ndo taarifa nimekupa.
Dumu na mwanao, babu yako ukashaisha, amewalea, acha na yeye amalize zake.
Hii ni ndoto au ni kitu gani? Haya maneno kama vile ya ukweli vile, kwamba nijikaze, hata siku moja tembo hajawahi kushindwa mkonga wake. Haya maneno yanawezekana ya ukweli. Sasa hapa na sijui nifanyeje. Nifuate ushauri wa rafiki yangu aliyeniambia kwamba kesho niende kwa huyo mganga kutoka Kigoma, au niende kwa ustazi naye nimuulize anipe ushauri wake, kwa sababu mtoto sielewi, mtoto ananichanganya kichwa sana mpaka ananifanya nawaza sana, nitakuja kufa siku sio zangu hizi. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma bismika Allahumma amantu. Bismika Allahumma amantu wa ahya. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unilinde kutokana na maadui na mashetani.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alaikum shehe wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Shehe wangu, naona kwa kweli maisha jinsi yanavyokwenda yamekuwa magumu. Sasa mimi nilikuwa naomba unishauri kitu kimoja shehe wangu. Bwana, mimi nina mTOTO MTUKUTU. Mwanangu ni mtukutu sana mpaka nimeshachanganyikiwa. Sasa imebidi tu nimpeleke kijijini kwa babu yake, ndio kidogo at least nipumue. Sasa nilikuwa nimekuja tu hapo nishauri, kwa sababu nimepata mganga huku ametoka Kigoma huku, nasikia yuko vizuri.
Ndio.
Sasa nimeona mara kutokana na kichwa changu jinsi kilivyochanganyikiwa, mara kwa watu wananiambia hivi, mara sijui haiswizi nifanyeje. Sasa nimeona na wewe unipe ushauri, huenda labda yale mawazo nitayalinganisha nione inakuwaje. Maana yule mganga nasikia yuko vizuri sana kwa kuangalia watoto watukutu kama akiosha hapa dawa kaangalia labda kuna mtu kamloga, huenda labda akawa sawa. Sasa shehe wangu unanishaurije kuhusu hilo?
Yaani kwa maana unataka kwenda kwa mganga, hiyo ni shirki Sheikh.
Yeah.
Hiyo ni shirki, yaani uko ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Sheikh, unaswali afu unaenda kwa waganga ndugu yangu. Sheikh wangu bana, mimi kwa kweli hilo jambo unalotaka kulifanya kumpeleka mwanao kwa mganga, mimi siliafiki kabisa, sio jambo zuri kabisa, kwa sababu wewe unaswali ndugu yangu, unasimamisha swala tano, alafu tena unaenda mpeleka mtoto kwa mganga, kwa maana swala unazoziswali na yule unayemtegemea katika swala humwamini zaidi ya mganga.
Naam. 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 Ndio.
Ndugu yangu, hapo unakosea sana, hapo unakosea, subhanallah.
Sasa hapa nifanyeje shehe wangu?
Yani hapo,
Maana mimi hata kichwa kimechanganyikiwa. Kichwa kimechanganyikiwa kweli kweli shehe wangu, hata sielewi.
yani mimi subhanallah, hapo mimi nachokuhusia ndugu yangu, kwa sababu mimi ni Muislamu mwenzio na sipendi Muislamu, mimi kama Muislamu mwenzio sipendi kukuona wewe unafanya majambo kama hayo. Mimi pia na watoto, naona. Mimi cha msingi nachokushauri, hebu jaribu kumpeleka mtoto katika vyuo mbalimbali, madarusu mbalimbali, akapata elimu. Unaona? Pale unavyozidi kumpeleka madrasa mbalimbali kupata elimu, anavyozidi kukutana na watoto wenzie, anavyozidi kupata mambo mbalimbali kutoka kwa mwalimu wake, mimi nafikiri atabadilika tu, na sio solution kumpeleka kwa waganga si nini.
Naam.
Hilo jambo halifai kabisa ndugu yangu. Yaani hilo ni kosa kubwa sana, unamshirikisha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema yeye yuko peke yake, hana mshirika. Wewe tena unaenda kumtegemea mtu mwingine tofauti na yeye Allah tabaraka wa taala. Hebu angalia Nabii Nani alipokuwa anamuhusia mwanaye Luqman, tunajifunza malezi kutoka kwa Nabii Luqman alayhi salam. Luqman anamwambia mwanaye, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya shirka ni dhulma iliyokuwa kubwa.
Basi sawa shehe wangu, mimi nakushukuru kwa kweli, na Mwenyezi Mungu akulipe kwa nasaha ulio.
Basi haya, inshallah.
Maana nilikuwa naelekea kupoteshwa.
Huko ni kupotea ndugu yangu, usifanye hivyo.
Asante sana. Allah akulipe bwana.
Basi inshallah Allah atulipe wote.
Allahumma amin. Bye. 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 Bwana vipi?
Fanya yako uje nitafute, la sivyo nitakuua.